Kwa majina naitwa Hendry Samky na tunakushukuru sana kwa kutupatia fursa hii ya kuweza kutoa na sisi maoni kwa ajili ya kuboresha mswada huu ambao ni muhimu sana kwa ajili ya mustakabali wa afya ya wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Taasisi ya Benjamin Mkapa inatambua kwamba kwa kipindi cha muda mrefu Tanzania imekuwa ikifanya jitihada za kuwa na bima ya afya kwa wananchi wote itakayowezesha kila mwananchi kupata huduma bora za afya bila kukwama au kutumbukia katika limbwi la umaskini. Kama tunavyofahamika, kwa sasa ni asilimia 15 ya Watanzania ambao wamejiunga na bima za afya kupitia skimu tofauti tofauti. Hata hivyo, bado asilimia 85 ya Watanzania wako katika limbwi la kuchangia huduma za afya kupitia fedha zao wanazotoa mfukoni papo kwa papo, jambo ambalo ni hatari kwa mustakabali na ubora wa huduma zetu za afya. Hivyo basi, mwenendo wa serikali kuanzisha bima ya afya kwa wote nchini ni mwenendo wenye tija na wenye lengo zuri la kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma ya afya bila maudhi au kipingamizi. Tunawapongeza serikali ya awamu ya 6 chini ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kupitia Wizara ya Afya nchini chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu kwa maamuzi haya ya kuwasilisha mswada wa bima ya afya kwa wote. Foundation ambao ni taasisi ya kitaifa na muasisi wake na ambaye ni hayati Benjamin William Mkapa na aliyejikita katika kuimarisha mifumo ya huduma za afya nchini, inapenda kuwasilisha mapendekezo yafuatayo kwa ajili ya kuboresha mswada huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaomba nianze na kile kifungu cha 3 ambacho kinatoa tafsiri mbalimbali, ukurasa ule wa 7. Tuanze na ile tafsiri ya mtegemezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika tafsiri ile, tafsiri haijamuhusisha mwenza katika ile summary, ule ukurasa wa 7. Hivyo tunapendekeza kwamba iongezwe tafsiri, ile tafsiri iboreshwe, pia imuhusishe mwenza wa mwanachama kama ilivyoainishwa katika kile kifungu namba 19 kilichoko ule ukurasa wa 13 wa mswada huu. Na hivyo tafsiri hizi zitaongezeka na kuwa tafsiri 4 kwenye ule ukurasa wa 7. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali kadhalika kwenye kipengele cha tafsiri katika maana halisi ya mtegemezi ule ukurasa wa 8, tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ile sehemu ya C, kipengele kile cha C ya tafsiri inayomtaja ndugu wa damu, inahitaji marekebisho kidogo kuweka maana halisi ya tafsiri ya neno ndugu wa damu, kwa sababu katika jamii yetu tulionayo ya Watanzania, ndugu wa damu mtu mwingine anaweza akatumia mjomba au akawa shangazi, lakini naamini kwamba kwa mswada huu tulikuwa tunajikita kumaanisha kaka, dada, mdogo wako, yani yule ambaye amezaliwa naye katika tumbo moja. Kwa hiyo tunapenda kipengele hichi na chenyewe kiangaliwe vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende pia kwenye kile kipengele cha 7, sehemu ndogo ya pili, sehemu ndogo zaidi ya E au ya A, udhibiti wa mfumo wa bima ya afya ambao ni kuanzia ukurasa ule wa 9 mpaka wa 10. Kutoa miongozo ya malipo kwa watoa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama walivyosema wengine, na sisi tunatambua kwamba utoaji wa huduma ya afya nchini ni eneo ambalo lina wadau wengi, na asilimia zaidi ya 30 ya watu wanaotoa huduma za afya sasa hivi ni sekta binafsi, ikiwa ina mchango huo katika uboreshaji wa huduma. Hivyo kutokana na hali hii, tunashauri sheria hii ianzishe chombo huru au commission kitakachokuwa kinafanya tathmini ya gharama za huduma za afya nchini kwa watoa huduma mbalimbali na kutoa mapendekezo sahihi kwa Wizara ya Afya ili kuelekeza gharama za malipo kwa watoaji wa huduma kupitia mamlaka inayotajwa na sheria hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tuna mapendekezo kwenye kile kifungu namba 14 kifungu kidogo cha pili ambacho kinaelezea vitita vya mafao. Eneo hili liko ukurasa ule wa 12. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitita cha mafao ya msingi kitatumika, imeelezwa muda tangu tarehe ambayo mwanachama atasajiliwa. Lakini sisi Mheshimiwa Mwenyekiti tunatambua kwamba mwanachama anapokuwa anajiunga kwa mara ya kwanza si rahisi sana anapojiunga muda huo huo aanze kupata mafao. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashauri kipengele hiki basi kiboreshwe na kisomeke ifuatavyo. Kitita cha mafao ya msingi kitatumika kwa kipindi cha mwaka mmoja na mwezi mmoja Tangu tarehe ambayo mwanachama atasajiliwa kujiunga na bima ya afya kwa mara ya kwanza na mara moja katika wakati ambapo mwanachama anauisha wanachama wake. Kwa hiyo mwenyekiti, tumetoa grace period ya mwezi mmoja ili mwanachama aweze kutengenezewa kadi yake, lakini pia mifumo yake iweze kusomeka katika mifumo ya utoaji wa mifumo ya bima za afya nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye kile kipengele cha 15, kipengele kidogo cha kwanza ambacho pia bado kinaelezea kuhusiana na kitita cha mafao ya msingi, ukurasa ule wa 12. Sisi Mheshimiwa Mwenyekiti tunashauri kifungu hiki kiainishe mafao ya msingi atakayonufaika nayo mwanachama ili kuyapa ulinzi kisheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa sheria inasema kwamba mafao haya ya msingi basi yatatambulika katika zile kanuni, lakini sisi tulikuwa tunafikiri ni muhimu sheria hii ikayatafsiri hicho kitita cha msingi kwanza kikawepo katika sheria hii na kikajadiliwa pia na bunge na kikaidhinishwa ili kupewa ulinzi zaidi na ili wananchi wanapoenda kupata huduma basi wasisumbuliwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaenda katika pia sehemu ile ya kifungu namba 15 kifungu kidogo cha 3 ambacho kinaelezea pia kitita cha mafao ambao kinapatikana ukurasa ule wa 12. Tunashauri kifungu hiki kifanyiwe marekebisho madogo madogo kwa kuongeza wadau wa afya na muda wa mapitio ya vitita vya mafao na kisomeke kama ifuatavyo. Waziri baada ya kushauriwa na mamlaka na wadau wa afya atafanya mapitio ya kitita cha mafao ya msingi katika kipindi cha kila miaka 3 na vipindi vingine kwa kadiri itakavyohitajika. Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni haya yanatokana na ukweli kwamba kifungu namba 28 cha mswada huu kinachozitaka skimu kufanya tathmini ya uhai na uendelevu kila baada ya miaka 3 au wakati wowote kina tija kubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini wakati skimu zinafanya tathmini ya uhai wa skimu zao, basi pia vitita vile vya mafao ya msingi na vyenyewe vipitiwe tena upya, na Mheshimiwa Waziri anaweza akawa na mtazamo tofauti kutokana na mawazo tofauti yatakayokuwa yanatolewa na wadau. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende katika kile kifungu namba 18 sehemu ndogo ile ya pili ambayo ni wanachama, ambayo inapatikana ukurasa ule wa 15. Sorry, ukurasa ule wa 13. Kifungu hiki Mheshimiwa Mwenyekiti kinatakiwa kufanyiwa marekebisho kidogo kwa kuwa kinakinzana na kifungu kile cha 8, cha 9 na cha 10 vya mswada huu ambavyo vimeweka masharti tayari ya wanachama kwa kila skimu pendekezwa, na hivyo kifungu hiki tunapendekeza kisomeke kama ifuatavyo. Mtu kutoka sekta rasmi binafsi au sekta isiyo rasmi atajiunga na skimu ya bima ya afya kama inavyopendekezwa na kifungu kile cha 9 na cha 10 cha sheria hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia nijisogee kwenye kile kifungu namba 22 sehemu ndogo ile ya 3 ambayo inapatikana katika ukurasa wa 14 wa mswada huu. Kifungu hichi kinajikita katika utambuzi na upatikanaji wa huduma kwa watu wasio na uwezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, taasisi yetu pamoja na wadau wengine tunaamini kwamba watu wasio na uwezo nchini ina sehemu kubwa sana. Kwa sasa tunaamini zaidi ya 4% ya Watanzania wanaishi chini ya dola 2 kwa siku. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatoa ushauri ufuatao. Tunashauri kifungu hiki kifanyiwe marekebisho na kitambue mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, waziri mwenye dhamana ya masuala ya fedha kwa kushirikiana na waziri wa afya kwa pamoja wataanzisha mfuko maalum, yaani Health Equity Fund, utakaotoa huduma ya bima ya afya kwa watu wasio na uwezo nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashauri kwamba Health Equity Fund iwe chini ya skimu ya bima ya taifa, ambapo mfuko huu ndipo ambapo fedha zote ambazo zinahudumia makundi maalum na wasiojiweza watakuwa wanakatiwa bima zao kupitia katika mfuko huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, vyanzo vya mapato kwa ajili ya mfuko huu vitakuwa ni, tunapendekeza vitakuwa ni 50% ya bidhaa zinazosababisha madhara mbalimbali ya kiafya kama vile bidhaa za tumbaku, bidhaa za vileo, bidhaa za vinywaji baridi. Kadhalika, mapato ya ziada yatatozwa katika kodi za maliasili bila kuathiri viwango vya kodi mbalimbali ambavyo tayari serikali inachukua katika vyanzo hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tuna maoni katika kile kifungu namba 23 kifungu kidogo cha kwanza ambacho kinapatikana katika ule ukurasa wa 14 ambapo ni eneo la uwekezaji wa amana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapendekeza kifungu hiki kifanyiwe marekebisho kwa kuwa amana itakayowekwa benki kama masharti ya usajili ni mitaji ambayo makampuni haya ya bima yanaitumia. Kwa hiyo tunapendekeza yafuatayo. Sheria iweke bayana, kwa sababu sasa hivi sheria haijaweka bayana matumizi ya amana hii kama kampuni inayotoa huduma za bima itafilisika. Tunashauri sheria iweke masharti ya kipindi cha muda ambao amana hii itatumika kutoa huduma kwa wanachama kama kampuni au skimu ya bima itakuwa imefilisika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatoa pia mapendekezo katika kile kifungu namba 25 cha mswada huu sehemu ndogo ile ya 3 inayopatikana katika ukurasa ule wa 15. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu hichi kinaelezea ukomo wa wanachama. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu hiki kinatoa haki kwa mwanachama anayefanya kazi katika sekta rasmi ya umma na wategemezi wake pale ambapo imejitokeza maisha ya mchangiaji yamefika mwisho au wategemezi wake wanaendelea kupata huduma ya afya, lakini kwa wale ambao wako katika sekta binafsi rasmi hawana fao hili. Kifungu hiki tunashauri kirekebishwe kwa kuwa kinaondoa usawa kwa wanachama na wategemezi walio katika sekta rasmi binafsi au sekta zisizo rasmi wanaochangia kwa kipindi cha muda mrefu katika mifuko ya bima za afya hapa nchini. Tunapendekeza sheria iweke masharti kwa wanachama wa sekta binafsi rasmi na zile zisizo rasmi kuwa na kiwango cha uchangiaji wa idadi ya michango ambayo itawezesha wategemezi wao kuendelea kunufaika na bima ya afya hata pale ambapo wategemezi hao watakuwa wamepoteza maisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipengele hichi kinamaanisha kwamba kama mtu yuko katika skimu binafsi na akachangia, labda sheria hii iweke masharti kwamba katika skimu binafsi huyu mtu atachangia labda michango labda 20 au 15. Akishakuwa amechangia hiyo, basi hata kama atakafariki, basi wale wategemezi wake waendelee kupata huduma kupitia michango yake mpaka pale ambapo watakapokuwa nao wamepoteza maisha. Kwa wale ambao ni mke au mume. Lakini kwa wale watoto watakapokuwa wametimiza basi ile miaka yao 21 wataendelea kujiunga katika zile skimu kama wategemezi wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu kile namba 29 ambacho kinapatikana pia ukurasa ule wa 16, uwekezaji wa skimu ya bima ya afya.
Hebu tusaidie hapo.
Ndiyo mwenyekiti.
Tusaidie hapo kwamba mimi nimeshalipia bima miaka yangu 5.
Ndiyo.
Nimefariki.
Ndiyo.
Kwa mke wangu atibiwe tu mpaka naye akifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo ndio yalikuwa mapendekezo yetu kwa sababu hatuombei mchangiaji afe.
Ndio hicho mnachosema.
Tunategemea
Kufa lazima.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu kufa ni lazima.
Kufa ni lazima. Sasa labda mngetuambia tu, mngetushauri kwamba sababu naona kampuni za bima hizo za binafsi hicho kitu kitakuwa kigumu sana kwao.
Yes. Yes.
Kwamba pawe na package ya namna hiyo basi. Yes. Pawe na package special ambao nyinyi labda mngetushauri iweje. Kwa sababu wengi unakuta hapa tumesikia hata upande wa serikali kwamba mimi umenilipia insurance ya miezi 12 na familia yangu. Nimefariki miezi 5, imebakia miezi 7. Watu wangu wataendelea kupata hiyo benefit mpaka miezi 7 itakapoisha. Ikishaisha inabidi ilipwe upya, si ndio hivyo? Sasa nyinyi mnataka kwamba nimeshalipia lipia hapa, nimekufa mimi, kwa hiyo waendelee kutibiwa mpaka na wao watakapokufa. Sasa mnapendekeza kitu gani hapo ambacho sisi kitatusaidia kushauri?
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mapendekezo yetu sisi yamejaribu kuangalia zaidi eneo la equity. Kama mtumishi ameajiriwa ni mtumishi wa umma, Mheshimiwa Mwenyekiti, akachangia kwenye skimu ambayo tulionao sasa hivi ya NHIF, akachangia kwa miaka 5. Kwa bahati mbaya huyu mtumishi akawa amepoteza maisha, bado wategemezi wake wanaendelea kupata huduma. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunafikiri kwa watu ambao wako katika skimu binafsi,
Hebu washa microphone mheshimiwa, wakusikie watu. Washa microphone watu wakusikie huko.
Na ukifariki, actually hata usipofariki, ukizeeka unaendelea kupata mafao yako wewe na mke wako. Hiyo hivyo ilivyo. Hiyo ya miaka 5 hapo.
kwa Mheshimiwa, oh.
Umeelewa?
Anasema kwa miaka 15.
Yaani unachangia kama vile unavyochangia NSSF, PSPF ukiwa na 15 years contribution, hata umezeeka bado utaendelea kupata mafao, matibabu bure wewe na mwenza wako mpaka mtakapofariki.
Shangazi unasemaje msamani?
Hapa naona wanachanganya kati ya hifadhi ya jamii na bima, ni vitu viwili tofauti. Ndio maana bima ni kila mwaka lazima uchangie, sababu ni transfer of risk. Watu wachache, watu wengi wanawachangia wachache waweze kutibiwa. Ikifika mwaka unakata, unaanza tena. So, lakini hicho anachosema ni kama anazungumzia hifadhi ya jamii ambacho ni kitu tofauti.
Ambayo amependekeza pawe na health.
Nitachukua kauli aliyosema Mheshimiwa Waziri. Ni ukweli kwamba michango hiyo kwenye bima ya sasa ni miaka 15. Kwa hiyo sisi tulichokuwa tunafikiria ni kwamba hata katika skimu binafsi mtu atakapokuwa amechangia frequency hiyo, basi akiwa amefariki awe yule mnufaika yake anayebaki, yule mtegemezi wake, yule principal mtegemezi, kama ni mke au kama ni mume, aendelee kupata zile huduma. Yes. Yes.
Yani nimeshaelewa kwamba kinachofanyika serikalini kikafanyike na kwenye private. Haya. Bwana Songole mjumbe hapa, kuna mjumbe alikuwa anasema nataka ni ufafanuzi.
Mimi naona kama nimemuelewa vizuri, twende kwenye.
Na frequency ya kulipia katika skimu za private, Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo tunaomba sisi tusiwe na ushauri kwamba iwe frequency ngapi, ila itapendeza iwekwe frequency za uchangiaji ambazo zitakuwa ni zinawasaidia pia hata wale walio katika skimu binafsi. Lakini sisi maombi yetu ni kwamba iwe ni continuously, yani mtu asiwe ameruka. Ndio. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Samani kuna taarifa.
Asante mwenyekiti, mimi nimemwelewa wa Mkapa Foundation kwamba ukisoma mswada sasa umesema hata private watachangia 6% continuously kwenye mishahara kama ambavyo serikalini wanakatwa. Ndio essence ya yeye kusema wakichangia muda fulani waweze kupata na wategemezi wako. Ukisoma huu mswada sasa hivi. Yeah. Ndio hicho alichosema.
Mzee wa Association of Health Insurers unasemaje? Una chochote kwenye hili?
Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa pia tuna mchango kwenye kifungu kile namba 30, namba 30 ambacho kinaongelea gharama za usimamizi na uendeshaji wa mfuko. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapendekeza kifungu,
Lakini labda nikuulize, umetuletea kwa maandishi micha hii nani?
ndio nimeshaleta kwa maandishi.
Basi kwa sababu ya muda, hebu nenda kwenye zile key issues. Hizi zingine zote nafikiri tutazipokea tu kwa maandishi.
Sawa. Amen. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kifungu hichi tunapendekeza kifanyiwe marekebisho na kiweke masharti ya viwango vya juu vya uendeshaji wa skimu na mamlaka ya usimamizi iwe na jukumu la kupitia utekelezaji wa sharti hili na kuishauri wizara juu ya mabadiliko ya viwango hivi katika sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, kifungu namba 32 ambalo ni zuio la kupata baadhi ya huduma pasipokuwa na bima ya afya ambayo iko ukurasa ule wa 16. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunakubaliana na mapendekezo yaliyotolewa na wenzetu. Tunapendekeza kifungu hiki kifanyiwe marekebisho na kuhakikisha kisizuie haki za msingi za wananchi. Hivyo kunaweza kukabakizwa baadhi ya zuio. Aidha, zuio lisiwekwe kwa kuzingatia mahusiano ya upatikanaji wa huduma aina fulani na athari za kiafya ambapo inapelekea kuongezeka kwa gharama za afya. Mfano, tunatambua watu wengi wanapata ajali za vyombo vya moto na hupaswa kutumia bima ya afya. Hivyo huduma zinazoweza kuwekewa zuio ni kama leseni ya udereva na bima ya vyombo vya moto. Pia tunashauri ili kuhamasisha wananchi kujiunga na bima, kadi za wanachama wa skimu zipewe hadhi ya vitambulisho muhimu vya kitaifa kama leseni ya udereva na kitambulisho cha NIDA ili kuhamasisha wananchi wengi kujiunga na skimu za bima za afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni yetu katika kifungu namba 33 Mamlaka ya kutunga kanuni, tulikuwa tuna mapendekezo yafuatayo ambayo iko ukurasa wa 17. Pamoja na majukumu mengine, tunapendekeza kama mapendekezo ya uanzishwaji wa kamisheni ya kufanya tathmini ya gharama za afya na yale ya mfuko wa kutoa huduma za bima ya afya kwa wale wasio na uwezo yatachukuliwa, basi moja kati ya majukumu ya waziri yatakuwa kutengeneza kanuni zitakazoainisha: moja, uratibu wa kazi za kamisheni ya tathmini ya gharama za huduma za afya nchini, na mbili, utaratibu na uendeshaji wa mfuko wa kusaidia watu wasio na uwezo wa kujikimu na bima ya afya, yaani ile Health Equity Fund. Health Equity Fund. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo yetu ya mwisho ni katika kifungu namba 39 sehemu ya kwanza ambayo ni kufutwa kwa sheria na masharti yanayoendesha sura namba 400 ukurasa ule wa 19. Taasisi ya Mkapa inapendekeza muda wa kuhuisha mfuko wa skimu ya bima ya afya ya jamii ipewe kipindi cha mwaka mmoja na nusu kwa hatua za awali, na ndipo uhuishaji wa viwango vyao ufuate. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo yalikuwa ni mapendekezo yetu mahususi kwa kila kifungu cha mswada huu. Tunayo mapendekezo mengine ya ujumla, na kwa kuwa tumewasilisha kwenu, tunaamini Mheshimiwa Mwenyekiti mapendekezo hayo yote yatafanyiwa kazi. Ila la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako naomba nisome pendekezo moja. Tulikuwa tunashauri kwamba bima ya afya kwa wote kwa kuwa ni muhimu na gharama za uchangiaji halisi kutokana na mahitaji ya sasa zimekuwa zikibadilika, basi tunapendekeza mfumo wa uchangiaji uwe mfumo wa kikodi, yaani kama ilivyo nchini Ghana ambapo serikali inatoa fungu fulani la fedha kwa ajili ya kugharamia bima za afya, halafu zile premium ambazo wananchi wanalipia inakuwa ni top up fund tu kwa ajili ya mwananchi kupata kadi yake ya bima ya afya au kuhuisha wanachama wake katika mfumo huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, itasaidia hata kupunguza zile kelele za kwamba premium iliyowekwa ya 300,000 ni kubwa au 84,000 ni kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hayo yalikuwa ni mapendekezo yetu ya ujumla.
Nakushukuru sana.
Sekta ambazo zinatoa huduma. Cha mwisho ni kifungu cha 33. Siku ya leo hii tunashukuru kwa sababu tulipata mwaliko maalum kutoka bungeni kwa ajili ya kutoa maoni. Yaani ni kitu ambacho tumefurahi, tunashukuru kama sekta ya mawasiliano.